Na mwaka huu kwa kusema hali tu ya mvua ni mbaya, hairidhishi. Nilikuwa nategemea hekari moja kuanzia kilo 3,000 mpaka kilo 4,500 kwa hekari hii moja.
Anaitwa Warwa Malimi, mkulima wa zao la pamba kutoka katika kijiji cha Songambele, wilaya ya Chato mkoani Geita.
Ni mkulima bora niliyopata trekta mwaka jana, niliyopewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kilimo cha 30 kwa 60. Nilipata kwa kila heka, nililima heka tatu, kila heka nilipata kilo 2760 na kitu.
Mwaka 2024 Warwa Malimi alitangazwa kuwa mkulima bora na namba moja wa zao la pamba Tanzania nzima katika msimu wa zao hilo 2023-2024. Aliibuka kinara kutokana na kuzalisha kilo 2700 kutoka katika shamba la hekari moja, na bodi ya pamba ikamtangaza kuwa mkulima bora. Hatua hiyo ikamfanya Warwa apatiwe zawadi ya trekta kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumezungumza na Warwa tueleze ni kwa namna gani ameweza kuzalisha kiasi hicho kikubwa cha pamba kutoka katika shamba la hekari moja.
Kipindi cha nyuma nilikuwa nalima zigizaga tu. Nilikuwa nalima kwa mfano heka 5. Kila heka moja nilikuwa napata kilo 200 kwa hekari moja. Mwaka sasa uliofuata 2023 kila hekari nilipata mavuno kilo 2775.
Huyu Bwana Warwa, kitu cha pekee ambacho kilimfanya kuibuka mshindi, kwanza alikubali kubadilika kutoka kwenye kilimo cha mazoea mpaka akaingia kwenye kilimo cha kulima kwa kuzingatia kanuni 10 ambazo nimezitaja. Kwanza alizingatia kulima kwa wakati, lakini pia alitumia pembejeo kwa usahihi, lakini pia aliweza kulima kwa kuzingatia nafasi ambayo sasa hivi tunaipitia chapuo ya kipimo cha 60 kwa 30. Kwenye ekari moja anapata miche 44,444. Lakini baada ya hapo, hiyo tu haitoshi, anatumia mbolea, lakini ananyunyizia kwa wakati kila baada anapoenda shambani. Elimu ambayo tumewapa kwamba ukikuta kuna wadudu usisubiri, unatakiwa kuchukua sumu na kupulizia.
Ni nini ushauri wake kwa wakulima wa zao hilo ambao bado hawazalishi kwa tija?
Kila kitu kinawezekana. Sawa. Sisi zamani tulikuwa wabishi tu hii familia, tulikuwa tunalima tu zigizaga tunapata kilo 300 kwa hekari moja. Tukaja kwenye mabadiliko kwenye ushauri wa serikali kupitia manani bitia wanani wa mkosea wanani wa wilaya hapa wanashamba akiwemo Mbai Kaiser, kwa tushauri sana. Tukaingia kwenye mfumo huo, na ndio maana matunda yake ndio haya tunayafaidi. Na ndio mwaka huu wakulima tulioona Mheshimiwa Rais akatupa trekta, tuna wakulima 176 wa shamba darasa.
Je, kuna wakulima wa pamba katika kijiji hicho ambao wamejifunza kutoka kwa Warwa?
Eneo letu la halmashauri ya Chato, wakulima asilimia kubwa wamebadilika, na hii imechochewa na ushindi wa huyu Bwana Warwa. Kwanza tulikuwa tuamini kama inawezekana, lakini baada ya Warwa kuonesha njia, mwisho wa siku amekuja kuibuka mshindi bila kuwa na changamoto yoyote, bila kuwa na wasiwasi wowote. Kwa hiyo wakulima wote wa wilaya ya Chato walio wengi wamehamasika kutokana na hili.
Hata mimi nimebadilika kwa kuona huyu mkulima mwenzangu analima kitaalamu, halafu anapata kilo nyingi, naona halafu na mimi nikaona nibadilike kama alivyobadilika Warwa. Na mimi sasa hivi nimelima heka 4 za kitaalamu na ziko safi.
Hata mimi hali ya hewa ikiwa nzuri, basi nategemea kupata kuanzia kilo 3,000 kwa kila eka moja. Hii ni kwa sababu ya kujifunza kutokana na mkulima bora Warwa. Baada ya kutumia mbolea akapata kilo 2,700 na akawa mshindi namba moja Tanzania na akapewa zawadi ya trekta. Mimi mwenyewe nikishuhudia, basi imenihamasisha na mimi kutumia mbolea.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.